Yuboxtv.
Kwa mwaka wa fedha 21/22 halmashauri yetu ilifanyiwa ukaguzi ambao ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 6, kwa maana miezi 12 kwa mwaka wa fedha 21/22. Na katika ukaguzi huu halmashauri yetu imepata hati safi, kwa maana hati inayoridhisha. Taarifa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaletwa kwenye kikao hiki cha baraza la madiwani ili waheshimiwa madiwani waweze kutoa mapendekezo na maoni kwenye kila hoja, na hatimaye taarifa hii itawasilishwa katika ofisi ya katibu tawala mkoa baada ya kupata maoni ya waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Misungwi ilianzisha kampuni wakati wa mpango wa TAMISEMI wa kuboresha uchumi. Yafuatayo ni mapungufu ambayo mkaguzi aliyaona wakati anakagua maendeleo ya kampuni hiyo. Moja, mkanganyiko katika muundo wa usimamizi wa umiliki wa hisa za kampuni. Mbili, kampuni haina ofisi yake wala ofisi ya kukodi. Tatu, hakuna gawio au faida nyingine za moja kwa moja zilizotolewa kwa halmashauri ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupata mapendekezo ya mkaguzi, menejimenti ilitoa majibu yafuatayo. Menejimenti inazingatia mapendekezo ya mkaguzi. Menejimenti ya kampuni imewasilisha mpango kazi wa muda mfupi wa miezi 6 wakati mapungufu ya kampuni yanafanyiwa kazi. Mbili, menejimenti kupitia kikao cha CMT cha tarehe 17 mwezi wa 10 2022 ilizia kurekebisha kasoro zote na kanuni za kampuni, kubadilisha muundo wa hisa na kuanzisha mfumo madhubuti wa kifedha na usimamizi kupitia barua yenye kumbu namba ya tarehe 26 mwezi wa 10. Menejimenti kwenye hoja inayofuata, menejimenti imemtaka mtumishi ambaye alichukua imprest kwa ajili ya kuandaa ripoti ambaye mkaguzi anahitaji aweze kuwasilisha fedha hizo ili taarifa ya mkaguzi ambaye anahitaji ya ukaguzi wa kampuni hiyo iweze kufungwa.
Kwa majina naitwa Mariko Lucas Kadala, ni mjumbe wa baraza la halmashauri ya wilaya Misungwi. Mheshimiwa, na mimi niungane na wajumbe waliomaliza kukaa kwamba kwa namna hii kampuni ilivyokaa, ni vyema halmashauri ikajiondoa kwenye hiyo kampuni na kampuni hiyo ifutwe, maana tangu imeanzishwa hakuna tija yote ambayo imepatikana kutokana na kuanzishwa kwake.
Mimi ni katibu tawala wa mkoa, si ndio? Na ndio accounting officer, si ndio? Je, ninaruhusiwa kufanya kubidi kwenye halmashauri, kwenye mkoa? Kama mkoa wametangaza tenda fulani ya kujenga nyumba labda ya mkuu wa wilaya, na mimi nina kampuni ya ujenzi wametangaza, na mimi nikaomba, kiutaratibu, kisheria imekaa sawa hiyo?
Uundwaji wa kampuni hii haukuwa sawasawa kwa sababu mkurugenzi anaonekana kwamba ana share katika kampuni ambayo yeye ni kiongozi wa major shareholder, yani wa mwenye hisa mkubwa.
Na shughuli ambazo zilishafanyika na kampuni hii na kuonekana kwamba bado kuna shida, kwamba kampuni imefanya lakini inaonekana faida haijafanya. TAKUKURU wilaya mpo. Sasa mkoa unaelekeza ulichunguze hili swala, ukishalichunguza ulete taarifa kupitia TAKUKURU mkoa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na mapendekezo ya hatua za kuchukua. Ili tunakuwa tumelimaliza, si ndio?
Kampuni ya DC Company Limited katika halmashauri yetu ya wilaya. Kampuni hii imetuhangaisha muda mrefu sana. Tumeikuta kampuni hii, tumeingia udiwani mwaka 2020. Tumeikuta kampuni haieleweki. Kwanza haieleweki mtu nani ambaye anayeimiliki, lakini pia tunashangaa kampuni hile hakuna faida tangia miaka yote ambayo tumeweza kukaa leo miaka mitatu. Hatujapata faida yoyote katika halmashauri, kwa maana ya kwamba kampuni hii ilipelekea kutupa wasiwasi na mashaka makubwa sana.
Yuboxtv.